Tunakuinua kwa uaminifu wako, tunasema wewe ni mkuu, tunasema wewe wa ajabu Bwana, unatamalaki Yesu. Asante kwa ukuu wako asubuhi ya leo Bwana, tunaomba uzungumze nasi. Sisi ni watoto wako, hatuna mwingine wa kumwangalia kumtumainia isipokuwa wewe. Asubuhi ya leo Bwana, tufundishe ya kwamba tuko katika ulimwengu huu kwa sababu ya kusudi ulilobeba kwa ajili yetu. Tusaidie Bwana, zungumza nasi. Pokea sifa Bwana na utukufu, kwa maana umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, na sote tukaseme amen. Patie Yesu makofi popote ulipo, patie shangwe, vigelegele. Haleluya, haleluya. Unaweza kukaa, unaweza kukaa na kukaribisha wewe ambaye unanitazama popote pale ulipo. Tuko Abundant Life Center Taveta, Kenya, California. Tunashukuru Mungu kwa nafasi ametupatia ya kuweza kunena neno la Mungu kukufikia pale ulipo. Na asubuhi ya leo Mungu ananena na sisi kulingana na maisha ambayo tunayapitia sasa, ya kwamba basi living in the purpose of God, kuishi katika kusudi lile la Mungu. Kuna kusudi la Mungu ambalo yuko nalo katika maisha yetu sisi kama wanadamu. Kuna kusudi la Mungu ambalo Bwana ameliandaa na Bwana ameliweka kwa ajili ya kila mmoja wetu, na kuomba ukanisikize vizuri, maana ni mambo ya msingi katika maisha ya mwanadamu yoyote, aidha umeokoka ama hujaokoka, ni maneno ambayo yatakusaidia. So Mungu anaenda kuzungumza na moyo wako leo kama jinsi ameendelea kunena na sisi, na atakuondoa, atakupeleka mahali kupitia neno lake. Kwa hivyo nataka kusema hivi kwanza, the greatest tragedy in life, yani mkasa mkubwa ambao unaweza kupata mwanadamu, is not death, si kifo. Najua wengi tumeogopa kifo, najua wengi tunaogopa kufa, lakini nisikize leo asubuhi hii ninapoongea na wewe ya kwamba kama kuna mkasa mkubwa ambao unaweza kukumba mwanadamu, kama kuna jangwa ambalo ni hatari, ambalo linaogopesha kwa maisha ya mwanadamu, nataka nikwambie si kifo. Kifo si jangwa kubwa, kifo si mkasa mkubwa, lakini kama kuna ile tragedy, mkasa ama jangwa ambalo ni kubwa linaloweza kumtokea mwanadamu, ni mwanadamu ambaye anaishi pasipo kujua kusudi la Mungu. Unapokaa na kuishi pasipo kujua kusudi la Mungu katika maisha yako, basi wewe uko na janga kubwa, uko na janga kubwa sana. Ikiwa utaishi pasipo kujua kusudi la Mungu katika maisha yako, basi wewe uko na mkasa mkubwa. Kwa hivyo mkasa si kifo, lakini kitu kinachohuzunisha Mungu katika maisha ya wanadamu ambao wamekaa katika planet inayoitwa Earth ni mwanadamu kuishi pasipo kujua kusudi la Mungu. Ni mwanadamu kuishi pasipo kutembea katika kusudi la Mungu. Wanadamu wamejikuta katika ulimwengu na wamesahau the reason why they were born into this earth. There is a reason why God allowed you to be born in this earth. Nataka kusema hivi, kuna sababu Mungu amekuruhusu kuzaliwa katika dunia hii ambayo yenye mateso. Inawezekana mazingira uliozalika si mazingira mazuri. Inawezekana njia ambazo zilikuleta katika ulimwengu huu zingine hazitii moyo. Lakini nataka nikwambie, kama umejipata katika ulimwengu huu, regardless on the way how you came, bila kujali ulikuja vipi. Wengine najua walizalika kama wazazi wakakwambia ni bahati mbaya, tulikuwa hatujakupangia, ulikuja tu wakati hatukukutarajia. Wengine watakwambia kwamba ilikuwa bahati mbaya. Wengine wakabakwa, wakashikwa, basi kikatokea kilichotokea na wakazaliwa. So regardless on how you came to this earth, Vipi? Ulikuja katika njia ambazo hazikuwa za shangwe. Ulikuja katika ulimwengu huu kwa njia ambazo si nzuri, lakini nataka nikwambie, maadamu umejipata katika ulimwengu huu, nataka nikwambie wewe uko na kusudi la Mungu maishani mwako, na haijalishi jinsi ambavyo ulitokezea. Nataka nikwambie wewe si ajali. Nataka nikwambie wewe si mkosi. Nataka nikwambie wewe si balaa. Inawezekana ulikuja watu walikuwa hawakutaki. Inawezekana ulikataliwa na mama yako. Kuna wengine walizaliwa wakatupwa wakiwa wadogo, maana wazazi hawakuwa tayari kuwalea. Pengine mama alikuwa ni mdogo na hali changanyikiwa, na yule aliyempa mimba alimkataa. Lakini nataka kusema hivi ya kwamba inawezekana ulikataliwa na mama yako, inawezekana ulikataliwa na baba yako, lakini nataka nikwambie kuna Jehova aliyekuruhusu kuja katika ulimwengu huu katika mazingira kama hayo. Kwa hivyo nataka nikutie mtu moyo, wewe ambaye umekuwa ukijidharau, wewe mtu ambaye umekuwa ukijiona umekataliwa kwa sababu ya mapito umepitia katika maisha yako. Nataka nikuambie ulikuja kwa mpango wa Mungu. Ndio, ulikuja katika mazingira tatanishi, lakini nataka nikuambie ni Mungu aliyekuruhusu kuja kwa ulimwengu huu, maana Mungu ndiye anayepeana uhai. Kama Mungu aliona inafaa wewe kupokea uhai katika mazingira kama hayo, nataka nikuambie wewe uko katika ajenda ya Mungu, wewe uko katika mpango wa Mungu, wewe uko katika akili za Mungu, wewe uko katika makusudi ya Mungu, regardless of the way you came. Haijalishi ulikuja vipi. Geukie mwenzako mwambie haijalishi ulikuja vipi. Haijalishi watu hawakuwa tayari kukupokea, wazazi hawakuwa tayari. Lakini nataka nikuambie Mungu alikuwa tayari. Mungu alikuwa tayari. Kwa hivyo nataka kusema hivi ya kwamba kuna kusudi la Mungu. Kwa nini akakupatia uhai? Kuna sababu kwa nini Mungu alikuruhusu kuzaliwa maeneo ya haya Kenya. Hukuzaliwa Australia, hukuzaliwa China, hukuzaliwa Amerika, lakini Mungu alikusudia uzalikie Kenya. Nataka nikwambie, Mungu wetu ni Mungu wa makusudi. Anafanya mambo yake kwa makusudi. Kwa hivyo nataka nikwambie leo, nataka usikie vizuri. Na Mungu akaweka ndani ya moyo wangu, waambie watu wangu ya kwamba nina kusudi kwa ajili ya maisha yao. Waambie nina kusudi kubwa sana katika maisha yao. Mungu akaniambia hivi, waambie watu wangu that my purpose for their life is greater than the challenges they are passing through right now. Ya kwamba kusudi lake kwetu ni kubwa kuliko changamoto unazozipitia. Kusudi la Mungu kwako ni kubwa kuliko zile shida na machukizo unayopitia. Najua mama unalia kwa sababu ya mambo unayopitia. Nataka nikuambie kusudi la Mungu ni zaidi ya kilio chako. His purpose for your life is greater than the rejection. People have rejected you, but the purpose of God is greater than that rejection. Na ndiposa hata waliokuwa hawatamani kukuona, miaka hizi zote Mungu amezidi kukupa uhai. Mungu amezidi kukuhifadhi. Kando na kwamba unachukiwa, hivi uelewi kwamba si kila mtu anayekupenda? Sijui kama unajua. Si kila mtu anayekupenda mama. Si kila mtu anayekutakia mema. Lakini kuna mmoja aliye mbinguni ambaye haonekani kwa macho, lakini anajua kukaa kwako, anajua kutoka kwako, anajua kuingia kwako, anajua kilio chako, anajua mateso yako, anajua huzuni yako. Na ingawaje hatumuoni, lakini hajatuacha. Ingawaje hatumsikii, ingawaje hatumuhisi, hata hajatuacha. Yuko pamoja nasi. Yuko pamoja nasi. Na kuja na ujumbe huu kutia mtu moyo leo ya kwamba kuna Mungu. Biblia inasema amekaa mahali pa siri. Na mara nyingine na mara nyingi hujibu Siri. Ha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asiyeonekana, Mungu ambaye hatumuoni kwa macho, lakini Mungu yuko katikati yetu. Kwa hivyo nasema hivi, mkasa mkubwa mwanadamu anaweza kuwa nao si kufa, si kukosa pesa, si kukosa kuolewa, si kukosa mali, nyumba ama magari. Kama kina kitu ambacho kinaweza kukufanya ulie mama, kama kuna kitu kinaweza mwambie Mungu nisaidie, ni kuishi katika ulimwengu huu pasipo kujua sababu kwa nini ulikuja ama ulizaliwa katika ulimwengu huu. Kama hujui ni kwa nini, mwambie Mungu nisaidie, maana ni hasara uishi miaka 50, uishi miaka 70 na usijue kwa nini Mungu alikupa miaka 70. Umeishi miaka 30 na hujui kwa nini ulizaliwa katika ulimwengu huu. Mungu hakukuleta kwa ulimwengu huu ili ufanye biashara. Sisemi biashara ni mbaya, lakini kuna kitu ambacho ni zaidi ya biashara. Nataka niseme hivi, Mungu hakukuleta uolewe ama uoe tu. Kuna zaidi ya kuolewa, maana hata ndoa hufika mwisho wake, na nyinyi ni mashahidi. Ndoa si kila kitu. Leo umependwa, baada ya mwaka umewachwa. Kumaanisha hivi ni vitu visivyodumu, ni vitu ambavyo vinaweza kuisha. Lakini kuna kitu ambacho Mungu akianzisha ndani yako hakitamalizika. Hakuna mwanadamu anayeweza kukimaliza. Ile ambacho Mungu alichoanzisha ndani ya maisha yako kitabakia kikiwa kimesimama. Hayo. Nasikia sauti ya Mungu ndani yangu ikiongea na watu hapa ya kwamba haya maisha tunayoishi hatuwezi kuishi pasipo kutembea katika kusudi lake. Na utanielewa, naweka tu msingi, utanielewa. The purpose of God in your life is the key to your life. Wewe kutambua kusudi la Mungu katika maisha yako ndio ufunguo wako. Kwa hivyo unapoishi pasipo kujua ama pasipo kutenda kusudi la Mungu in your life, it means unaishi pasipo ufunguo. Na kazi ya funguo ni kufungua maeneo. Key represents access. Yeyote aliyebeba ufunguo anaweza kuingia maeneo. Sikiza, kuna maeneo katika maisha ya mwanadamu, kuna maeneo ambayo Mungu amekusudia wewe ukaingie, ambayo huwezi kuingia pasipo ufunguo unaoitwa kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni funguo. Ni funguo mama. When you know your purpose in God, there are things that will open in your life. Kuna mambo ambayo yamefichika katika kusudi la Mungu. Nataka kusema hivi, you are created for the purpose of God. Wewe uliumbwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Mimi na wewe, whether ni mwanamke, mwanamume, mtoto, kijana, nataka niseme uliumbwa kwa kusudi la Mungu. Hakuna mtu aliyekuleta katika ulimwengu huu. Ndiyo baba yako na mama yako walitumika kama vyombo, lakini Mungu aliyekuruhusu kuja hapa ni Mungu wa makusudi. Nasema hivi, yule Mungu alikuruhusu kuja katika ulimwengu huu ni Mungu wa makusudi. Hukujileta mwenyewe hapa. Hukufanya application ya kuzaliwa. Kuna mtu aliapply nizaliwe? Sikiza, mambo ambayo naona katika ulimwengu huu na mateso na maumivu ambayo yametuzunguka kama wanadamu. Wapendwa, ningepewa nafasi ya pili kufanya application ya kuja kwa hii dunia, singefanya. Singefanya. Kuna kulia kwingi, kuna maumivu mengi, kuna mapito mengi, kuna mateso mengi, Lakini Mungu alikuleta
Amen.
hata kama hukufanya application. Ngeukie mwenzako mwambie, najua hukufanya application
Najua kufanya application
kuja dunia hii, lakini umejikuta.
kuja dunia hii, lakini umejikuta
Mwambie kuna sababu kwa nini Mungu alikuleta.
na sababu kwa nini Mungu alikuleta.
Mwambie usiishi kiasara.
Usiishi kiasara,
Elewa kusudi la Mungu katika maisha yako.
elewa kusudi la Mungu maisha yako.
Mpatie Yesu makofi. Nataka kuanza na andiko hili. Zaburi 139 mstari wa 16. Psalms 139 verse 16. Psalms 139 verse 16. Zaburi 139 mstari ni wa 16. Sikiza Biblia inasema nini? Inasema hivi: macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa hazijawa bado. Anasema macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Nisikize hapa. Mungu alikuona na Mungu alikujua wewe hata kabla hujazaliwa. Ili uelewe ya kwamba kuwepo kwako hapa ni kwa ajili Mungu yuko na kusudi na wewe. Sasa anasema nilikujua, macho yangu yalikuona kabla hujakamilika. Mungu alikuona mama hata kabla ya wewe kupangiwa, kabla ya baba yako na mama yako kuoana, kabla kile kilichotokea ndio wewe utokezee, Mungu alikuona.
Amen.
Ai. Nasema tena, Mungu alikuona kabla hujakuja. Ndio uelewe ya kwamba uko kwa ajenda ya Mungu. Na haijalishi nawaza nini kukuhusu, hiyo mimi hainisumbui. Nimewacha kufikiria na kutaka kujua watu wananifikiria nini, maana nimejua sikuja hapa kwa ajili yao, wala wao hawakunileta. Kuna Mungu Jehova aliyenileta, na hata kama hawanipendi, hata kama wananiwazia mabaya, lakini kuna mmoja ananiwazia mema, naye anaitwa Mungu aliye mbinguni.
Amen.
Anasema macho yangu yalikuona. Alafu anasema siku zake ziliandikwa. Kuna mahali siku zako mama ziliandikwa hata kabla hujakuwepo. Ni nini ambacho najaribu kusema ninapoongea kuhusu kwamba Mungu alikuona kabla hujazaliwa? It is this. Before God created the world, kabla Mungu hajaumba ulimwengu, he had you in his mind.
Amen.
Hujanisikiza? Kabla Mungu hajaumba ulimwengu huu, alikuwa na wewe katika akili zake. Mungu alikuwa na kuwaza kabla hajaumba ulimwengu, kumaanisha hivi, kuja kwako hapa ama vile tunavyokuona leo haukuanzia hapa, kuna mahali umeanzia.
Amen.
Mgeukie mwenzako mwambie kuna mahali ulianzia.
Mahali ulianzia.
Kwa hivyo, kwa sababu Mungu ulikuwa kwa mawazo yake kabla hujaja, alikuona kabla hujaja. Nataka nikwambie Mungu hata kuacha, maana hata mpaka sasa Mungu bado ana mpango na wewe, maana alikuwa na mpango na wewe akakuwazia wewe bado angali hujazaliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wachana na hao ambao wamezaliwa hapa wanakuletea nuksi, wanakuletea roadblock. Nataka nikwambie hata kabla ulimwengu haujaumbwa mama, Mungu alikuwa anakuwaza na anakujua. Usiseme tunamjua, hunijui chochote. Kuna Jehova. Maana saa ingine unanijua katika upande usio wa sawa, lakini kuna Mungu ambaye ananijua kitofauti kuniliko wewe. Unaweza kunijua ukaniona na kaa mweusi, lakini Mungu akinitazama ananiona mimi ni mweupe.
Mungu alikujua wewe hata kabla hujazaliwa, kabla hujatungwa mimba, mama, baba. Mungu anasema nilikujua. Sasa kama Mungu alikujua baba hata kabla hujakuja, ni nini ambacho kinakutishia hapa? Wanadamu wasikutishie. Wanadamu wasikutatize. Kuna Mungu aliyekuleta, aliyekujua. Wanadamu si kitu.
Amen.
Wao walikuja juzi. Wanadamu kama ambao tuko nao hapa, hakuna ambaye alizalika chini ya 1900. Najua even the oldest man, hata wote tuko between hao 19 kitu. Si kweli?
Amina.
Anakutishia. Ati unakosa usingizi. Ati utaona. Nataka nikwambie kuna Mungu anayeona. Haleluya. Kuna Mungu anayejua kile unachopitia. Kwa hivyo anasema hivi ya kwamba kabla hujakuja nilikujua, nilikuona. Mgeukie mwenzako mwambie Mungu alikuona.
Mungu alikuona.
Mwambie na hajaacha kukuona.
Hajaacha kukuona.
Mwambie hata sahi anaona.
Hata sasa kukuona.
Mwambie anaona hata yale mambo watu wanafikiria kukuhusu.
Anaona hata mambo wanafikiria kukuhusu.
Mungu hawezi kukupa macho kama yeye hana macho. Kwa sababu gani amekupa macho? Maana yeye ana macho.
Amina.
Na unaweza pitia mambo ukaona Mungu haoni. Nataka nikuambie Mungu anaona.
Amina.
Mungu anaona.
Amen.
Geukia mwenzako mwambie Mungu anaona.
Mungu anaona.
Hebu tusome Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5 uone kitu kingine. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5. Yeremia, Mungu anakuja anaongea na Yeremia ambaye alikuwa ni kijana mdogo. Anamtokezea na kuna maneno anamuongelesha ambayo kuna vitu tutajifundisha kuhusu huyu Yeremia. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5. Sikiza anasema nini? Kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua. Kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua. Kwa hivyo uumbaji wako ni kwa sababu Mungu alikujua. Kwa hivyo ukijiona katika ulimwengu huu uko leo alive ni kwa sababu Mungu alikujua.
Amen.
Inawezekana watu hawakujui. Wengine hapa hata mzee wa nyumba kumi hakujui. Nikikuuliza mzee wako wa nyumba kumi hata mjuani. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo?
Kweli.
Maana tusianze kule ujua hata chief ndio shida. So wacha tuseme mzee wa nyumba.
Kumi.
Mzee wa nyumba.
Kumi.
Happiness, unajua mzee wa nyumba kumi wewe? Mjui. Mama Mtinda, unajua mzee wa nyumba kumi? Wewe angalau unajua eh? Mungu amekusaidia. Onesimus, unajua mzee wa nyumba kumi? Hamjui. Mama Njoki, unajua mzee wa nyumba kumi? Unamjua? Ha? Ha? Okay. Sikiza, nataka kusema hivi. Unaweza kuwa hujulikani, lakini kuna Mungu anayekujua zaidi ya wanadamu.
Amen. Oh yes.
That is my point. Mungu anakujua zaidi ya wanadamu. Anamwambia hivi, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua. Usidanganywe na mtu anajifanya tunakujua sana wewe, tunakujua. Mwambie unijui. Unijui. Maana hakukujua kabla ya kuzaliwa. Amekujua tu hapa, mmekutana Brandogo. Mlikutana sokoni hapa. Na zaidi anajifanya anakujua. Mmekutana mkiwa watu wazima wazima hivi. Hakujui. Kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua. Na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa. Yaani hata kabla hajazaliwa Mungu anamwambia Yeremia, tayari nilikuwa nimeshakutakasa.
Amen.
Yaani mambo yako Mungu alianza kuyashughulikia hata kabla hujazaliwa. Kuna mambo ambayo Anasema na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Anakuja kwa mtoto mdogo anaitwa Yeremia. Mungu anamwambia nilikujua. Anajiona ni katoto kadogo, ulinijua wapi? Anasema kabla ya kutoka kwa tumbo la mama yako nilikutakasa. Alafu Mungu anamwambia nilikuchagua nikakuweka kuwa nabii wa Israeli. Katoto kadogo kanashindwa, mimi nabii tena? Kwa hivyo Yeremia leo tunamsoma katika Biblia ni kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na yeye. Kama Mungu asingekuwa na kusudi na Yeremia, kusingekuwa na kitabu kwa Biblia kinachoitwa Yeremia. Naye Mungu anamwambia nakujua na nimekuweka kuwa nabii. Kumaanisha hivi, tunapomuona nabii Yeremia, unabii wake haukuanza alipokuwa anaonekana. Sijui kama mnanipata. Mungu hutufanya kuwa manabii. Mungu hutufanya kuwa watumishi wake hata kabla hatujazaliwa. Niangalie hapa. Wewe unaniona mimi ni mchungaji leo, lakini na habari hii ya kwamba uchungaji wangu haukuanza leo ama miaka 3 4 iliyopita.
Amen.
Kabla ya kuzaliwa, Mungu alikuwa ameniita na kunitenga kama mchungaji.
Amen. Lord.
Haleluya!
Amen.
Na haijalishi ni mazingira gani nilijipata ama nikazalika, lakini Mungu alikuwa anajua huyu ni mchungaji.
Amen.
Na Mungu akahakikisha kando na yote nimepitia katika maisha yangu, lile kusudi lake la mimi kuwa mchungaji litatimia, maana aliona kuna siku nitakuja nikufundishe, nikuhubiri kuhusu kusudi lake. Na leo here I am today, I'm a testimony of the purpose of God. Kama Mungu hakuwa na kusudi na mimi, kwa sababu ya kusudi lake, ndiposa siku ingine nisimame mbele yako nikwambie wewe uko na kusudi la Bwana. Haijalishi mazingira ulio, haijalishi ulikuja vipi, kuna kusudi la Mungu katika maisha yako. I'm a testimony.
Amen.
Nilikuwa mchungaji kabla.
Amen.
Nilihubiri hata kabla ya kuzaliwa. Ujumbe huu wa kusudi la Bwana nimekuja tu kuthibitisha, lakini ujumbe huu ulikuwa umepangwa kabla ya misingi ya ulimwengu, ya kwamba utanisikia nikikufundisha kuhusu ishi kulingana na kusudi la Mungu.
Amen.
Hii story haianzi leo.
Amina.
Mungu alishakupangia zamani.
Amen.
Nasema hivi, Mungu ameweka vitu ndani yako. Katoto kasichana kanazalika kadogo, akifika wakati wa kuolewa, kuna mmoja mnamuombea ndio azae ama ndio akae mwanamke.
La.
Si anakuwa tu anaona tu na anakaa anageuka, na kama alizaliwa ni mwanamke unaona tu anakaa kimwana.
Mwanamke.
Halo, unless ana kasoro.
Amen.
Na kama ni mwanamume tu unaona hata tabia zake ni za kimwana.
Mwanamume.
Si unajua boys ni watundu.
Yes.
Si unajua vulana ni watundu wasumbufu tu, unajua huyu ni boy, huyu si mgali huyu. Mtundu. Na hata mtoto ukimlea unajua siku zake, ukimkumbusha, wewe unajua ulinivunjia vikombe vingi kwa nyumba na masahani. Unajua uliharibu TV, unajua ulifanya sijui. Yaani watundu, mwanamume ni mwanamume tofauti na mwanamke.
Amen.
Maana Mungu alishapanga, alisha set vitu. Kwa hivyo anapoendelea kuishi vinajitokeza, vinajitokeza, vinajitokeza. Akija akifika kijana mkubwa mkubwa hivi, haombewi sauti ibadilike. Mambo. Hali kama ni boy. Poa, ni aje poa. Nasikia kasauti kazito. Kama ni dada. Mambo poa. Hakuna maombi tunamuombea. Na hata aking'ang'ana hata hapo hapo.
Amen.
Iko, yani kuna system iko kwamba lazima akae hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikifika kaumri amekaa kaa, unaona tu vinywele vinaanza kutoka kuchomoka, chwa chwa, videvu shwa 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 shwa. System ya Mungu ameweka.
Amen.
Huyu ni mwanamume na atakuwa mwanamume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatoka videvu hapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata kama kuna wale wanawake wachache ambao tumeona wakitoka toka vindevu ndevu, lakini suna tofauti, hawatoki ndevu nyingi. Unaweza kuta viwili ama vitatu ama vinne vichache.
Chache sana.
Hello?
Hello.
These are things. Atafika siku atakuwa baba na tumwombee kuwa baba, pokea ubaba, pokea ubaba, uko ndani yake.
Amen.
Nasema hivi, Mungu alikujua kabla hujazaliwa.
Amen.
Mungu alikuwa na wewe katika akili zake. Anasema kabla ya wewe kuwa nabii tayari ilikuwa nikishakuchagua nabii. Ndio nasema hivi, kama Mungu alikuchagua mama ufanikiwe, haijalishi shetani, wachawi na wanadamu watasema nini. If you are ordained to prosper, mshikilie Mungu, you will prosper. You are unstoppable. No one can stop you. What God has ordained and brought you to do here on earth.
Amen.
Hakuna. Kama Mungu ameniinua ning'are. Nilisema kwa WhatsApp ya kwamba hakuna mwanadamu, nisikize, hakuna mwanadamu anaweza kuteremsha chini kile Mungu ameinua.
Amen.
Hakuna mwanadamu anaweza kuteremsha chini kile Mungu ameinua. Mungu akiinua, ameinua. Uende na makalio, utembee na kichwa, ukitaka utembee na ulimi, lakini if God has lifted you, he has lifted you. Whether you like it or not, whether you reject me, whether you hate me, God has lifted and me, and that is final. Kubali yaishe.
Amen.
Usipambane na mimi. Kama Mungu amenijalia mama, amenijalia. Wacha wivu.
Oh yes.
Geukia mtu mwambie, wacha wivu.
Wacha wivu.
Mwambie kama Mungu ameinua mtu, kubali ameinuliwa.
Kama wale ameinuliwa.
Acha kuwa na maneno, anajifanya, anajifanya. Kama anajifanya nakwambia jifanye na wewe tuone basi. Mgeukie mtu. Unajua tuache tuongeleane ukweli. Unajua tuache kujifanya. Mgeukie mwenzako mwambie, si wewe unasemaga anajifanyaga. Mwambie si wewe ujaribu nao ujifanye basi kwa wiki moja tuone. Mbona ujifanye basi? Si unasema anajisikia? Si anajisikia? Si wewe ujisikie basi. Si wewe ujisikie, kwani huwezi kujisikia? Hata anajisikia. Anajisikia sana akiendesha gari. Hajisikie basi ukiendesha gari. Jisikie. Si anajifanya? Anajifanya na anaendesha gari. Sasa kujifanya gari. Na unaona anakata kona, kona inapiga on the right na left. Ni kujifanya huko. Haya, wewe jifanye basi. Jifanye. Ujielewe wewe. Mpatie Yesu makofi kama umeamka. Kuna shida. Oh, anajifanya. Anajitendekeza, anajifanya. Sasa sikiza, kuna vitu Mungu ametupa.
Amen.
Nikuulize Charles, mtu akijifanya anachajua pesa ngapi? Free. Is it free? Kujifanya si ni free?
Yes.
Mwikali. Wewe kujifanya unalipishwa pesa?
La.
Si ujifanye basi. Jifanye maana ni bure, huchajiwi. Anajifanya, anajifanya anajua kwenda, anajifanya. Wacha wanaona unajifanya kuimba waimbe na wao. Si ujifanye kuimba.
Hapo sasa.
Si ni kujifanya unajifanya. Imba na wewe.
Hapo.
Mgeukie mwenzako mwambie, si unasema anajifanya anaimba. Mwambie jifanye na wewe tuone ukiimba.
Amen.
Anajifanya?
Najifanya.
Si anajifanya, anamtolea tolea Mungu, anajifanya kutoa toa, kutoa toa. Kwani yeye peke yake ndo ana pesa? Mimi nakuombea basi na wewe pia upokee roho ya kujifanya. Angalau ujifanye fanye tuone hizo pesa. Tunahitaji mabati, jifanye tupate mabati basi. Jifanye. Jifanye tu. Wapendwa, hatutaki mabati. Sasa si watu wagusu wajifanye. Kasirika. Jifanye. Tuone. Nimekuweza. Anipungie mkono.
Amen.
Pastor wewe. Nikuulize hivi vile ninavyokuhubiria hivi hivi. Najifanya.
Hai.
Tuseme ukweli. Najifanya eh?
Hai.
Najifanya.
We.
Anajionyesha. Anajionyesha. Naona hata kwa kamera kanachukuliwa ati Facebook. Anajionyesha, anajionyesha. Oh. Aya, wewe jifanye basi. Njoo, njoo, njoo na uingie live hapa. Njoo uingie live. Si najifanya? Najifanya eh? Njoo uingie live. Maana hata hii bundle ninaweka ni pesa yangu mfukoni.
Amen.
Ama mke wangu ananisambazia bundle.
Amen.
Na siwachiti hapa ni watu change bundle. Kwa sababu ni kitu kiko ndani bwana.
Oh yes.
Mimi naishi na kusudi la Mungu bwana.
Amen.
Naishi na kusudi la Mungu. Ndio maana hata corona ilipokuwa inaendelea, tuliendelea kuhubiri tu kwa WhatsApp, huku huku kwa Facebook, tuliendelea kuhubiri hapo kwa ofisi. Unashinda unahubiria kama uko unahubiri kama uko stadium. Unachemka pale pako unashinda, ai pastor. Na mkonyi napita hapa ndani tu hapa na Mama Bruce nyingine hapo na unachemka hivyo. Ndio hivyo. Maana tunahubiri si kwamba kuna pesa natafuta. Hata kuna mwingine juzi nikamwambia nahubiri kwa Facebook kila siku, situmiwage hata sadaka na siandikagi pale, oh toa, toa panda mbegu. Siandikiagi mtu hapo kwa Facebook.
Amen.
Na hakuna mtu analipa kwa Facebook. Sifanyi hivi maana nalipwa, nafanya hivi maana namtumikia Mungu. I'm serving God. Nimebeba makusudi ya Mungu. I'm not after money. Nataka watu wasaidike, wajue kusudi la Mungu. So I'm not gonna, ni pesa natafuta. Oh, ni pesa ukiona hivyo, sawa. Na hata wengine wananiona wa nchi zingine mbali apart from Kenya.
Amen.
Bado sisemi Mungu akiwaongelesha watu ni sawa. But sihubiri ati nipate pesa. I don't do that. Ndio maana sijachoka, naendelea kuhubiri.
Amen.
Unaona ni pesa natafuta?
Ah.
Eh? Sinajifanya. Sinajifanya.
Hapana.
Eh? Sikujifanya. Sikiza. When God lifts a man,
Amen.
agree with God and say thank you because you've lifted him and help me Lord that I may be lifted.
Yeah.
Na kama mtu ameinuliwa, wacha kumpiga, wacha kumsema vibaya, nenda umuulize, mpendwa, Mungu akubariki, amekuinua. Niambie na mimi nitafanyaje niinuke kama wewe.
Amen.
Wacha wivu. Wacha wivu.
Amen.
Waliofanikiwa, nenda kaulize walifanikiwaje.
Oh yes.
Lakini una maneno, oh, hata hizo pesa za devil worshiper walienda huko Tanzania. Nafikiri walienda huko kunaitwaje? Ni Unguja, Sumbawanga.
Sumbawanga.
Nani alisema kwamba watu hawawezi kufanikiwa pasipo Sumbawanga?
Oh yes.
Oh, ukiona hivyo. Alafu sasa kuna kasumba chafu inaingia kwa akili yako. Kwa sababu uko tayari kuona Mungu ameinua. Unasema Unaona hata kile kifo, yule nani wao alikufa. Yule ni sadaka. Wali sacrifice, walimtoa sadaka, walimtoa. Nukaona baada ya pale wakanunua gari, walitoa mtu. Wewe kichwa chako kina nini ndani?
Wow.
Nikuulize, mtu kama huyo kichwa chake kiko na nini?
Wow.
Ha? Hebu mseme mimi wenyewe, mimi sitaki kusema. Ako na nini kwa ndani ya akili?
Oh.
Viroboto. Vingine kama si viroboto ako na nini?
Chawa.
Chawa. Maze, imagine. Na ubongo sasa chawa zikiwa ndani hata kule utajikunaje? Maana hapo unakuna huko. Tunaomba Mungu akukune, akusaidie. Pe Yesu makofi. Yaani watu hawako tayari kuona Mungu anafanya kazi yake kwa mwanadamu. Kila siku utakuwa na sababu. Oh, ah, ah, oh, ah, ah, oh, ni pesa. Oh, wana majini. Oh, nina majini ndio nina pesa. Tafuta majini yako basi. Si utafute majini basi. Kama ni majini yamenifanikisha, tafuta yako.
Amen.
Tafuta yako.
Oh yes.
Kwani kuna watu walizuiwa wasiende kutafuta majini?
Waenda.
Njoo niulize.
Wabebane.
Bwana, Mungu ametusaidia. Hivi niambie unafanyaje fanyaje? Uambie formula.
Amen.
Wacha kusema kwamba mimi nina majini. Eh? Unaona yule mtoto wangu mgonjwa mgonjwa kila saa, mgonjwa mgonjwa. Hizo ndio zile sadaka zile. Unaona eh? Wanadamu wana. When God lifts you, my God, no man can bring you down. Pengine hawa ni nanio, ni maji marefu amekuinua. Lakini kama ni Jehova, Alpha Omega, El Shaddai, Jehova Jireh, Jehova Shammah, kama ni yeye amekuinua, hakuna mwanadamu atakaye kuleta chini. When God lifts, he lifts. Na afanye majaribio.
Na unabaki hapo.
Amen.
Na ukibaki hapo akikuona umeenea juu zaidi. Ndio nasema ile hati aliye juu mgoje chini haiapply.
Amen.
Utangoja sana ushikwe na pressure. Aliye juu mfate juu. Mfate. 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 Tuambiane ukweli jamani.
Amen.
Sikiza.
Glory to God.
Mungu ana fedha na mafanikio kuliko shetani.
Mm.
Na kile shetani anatumia ni kile cha Mungu. Shetani hana kitu cha kwake. Wacha niwaambie leo officially. Shetani kila kitu yuko nacho ni kitu ambacho ameiba. Ndiposa Biblia inasema shetani huja, adui huja kufanya nini?
Kuiba.
Hufanya nini mara ya kwanza akija? Kuiba. Kwa hivyo chochote unamwona nacho shetani, nataka nikwambie ameiba. Zile fedha unaona anapeana watu ni kwamba ameiba, ni mwizi.
Amen.
Biblia inasema fedha na dhahabu ni zake Mungu.
Amen.
Kama kuna watu ambao wanahitaji kutajirika na kufanikiwa ni sisi watoto wa Mungu. Maana anasema mali na fedha ni zake.
Amen.
Si dhambi kuwa tajiri.
Oh yes.
Sikia watu wengine, hai pastor, tunataka usote tu uhangaike ndio ati ndio una unyenyekevu. Nani kasema?
Mm-mm.
Umaskini si unyenyekevu.
Oh no.
Ngeukie mtu. Samahani kama unasikia vibaya, nisamehe, lakini nakwambia ukweli. Ngeukie mwenzako mwambie poverty is not humbleness.
Si unyenyekevu.
Kama wewe unataka kunyenyekea kwa umaskini, wewe endelea. Mimi natafuta njia zingine za kunyenyekea.
Amen.
But umaskini, mpendo. Oh. Hujakuwa kwa komiti, lakini kwa sababu huna doo unasema point ya nguvu. Na jamaa mwingine ana pesa anasema ujinga. Anasema sawa, hiyo sawa. Na wewe huna pesa. Unatoa point ya nguvu na wana ignore.
Mm.
Nyewe mjakaa hivyo.
John.
Ai. Na jamaa wale wa pesa wanasikia wakisema hiyo ndio sawa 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 sawa.
Asikizwa.
Maana wana nini? Money in the pocket. Sema money in the pocket.
Money in the pocket.
Sema money in the pocket.
Money in the pocket.
Wewe sikiza. Watu wakuwa na pesa. Kuna mambo mengine hata ubishani na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukiwa na pesa stories zinaisha hiyo story. Yaani kuna shida zingine tunapambana hapa. Tunamuomba Mungu sana, lakini kitu unahitaji hata si maombi. Ni pesa. Ukipewa pesa, hiyo prayer item inaisha. Oh, kuna mengine unahitaji tu pesa, maombi unaregelea regelea. Ukipata hiyo do, hiyo prayer item inaisha, unaifuta.
Amen.
Kuisha.
Kabisa.
Oh, unafikiri kila kitu ni maombi tu?
Mm. Ngine ni do.
Si kama ni maombi sana, hata wengine tungekuwa na magari ya maombi.
Up.
Hata wengine tungeomba, tumeomba mpaka tumegeuka. Mfanya cha unachafu ya maombi tu.
Amen.
Sikiza. Mungu akiinua mtu kuanzia leo, jamani, Mungu akusamehe.
Amen. Oh yes.
Usipambane na mtu ameinuka. Na wacha kusema wewe ni devil worshiper nini. Ni kazi yako. Wewe ndio ulipo uchunguzi. Umeshindwa na maisha yako, unang'ang'ana na wengine. Yaani kuna watu unawasikitikia. Yeye mwenyewe kumanage maisha yake ni ameshindwa. Kuvaa yeye mwenyewe ameshindwa, hata hajui kujivalisha, hata socks hajui kuvaa vizuri. Na yeye ana mind maisha wengine. Mind your own business.
Amen.
Achana na watu. Wewe angalia maisha yako. Ama mimi nasema vibaya?
Sema sawa.
Yeah. Na niliwaambia watu kule kwa conference ile ya Monday. Shine your shine, I shine my shine.
Shine.
Wewe angaza kikwako na mimi niangaze. We are all stars. We are not competing.
Oh yes. Amen.
Nishindane na wewe tupelekane wapi? Mimi. Nishindane na wewe? Pole. Kama unangojea hiyo, Yesu atarudi.
Amen.
Why should I compete with you, mama? Ndugu, ning'ang'ane na wewe nini?
La.
Itanisaidia nini? Lakini hiyo inatokana na mtu ambaye anaishi kulingana na kusudi la nini? Ukishajua uko hapa kwa kusudi, hutang'ang'ana na maisha ya wengine. Wewe utajua wewe una portion yako, una kifurushi chako mama.
Amen.
Deal na chako, mwambie Mungu nisaidie ili nikuone wewe. Ya wengine waachie, mengine mwachie Mungu. Wacha kuwa jaji, wacha kuwa wewe ndio askari jeshi. Achia kazi ya Mungu, Mungu mwenyewe.
Amen.
Naongea kuhusu kusudi la nani? Kusudi la nani?
Mungu.
Kwa hivyo Mungu alikujua kabla hujakuja. Kwa hivyo maisha yako wewe yalianza kitambo.
Umezaliwa 1960, lakini wewe ni mzee. Wewe ni zaidi ya miaka zaidi. So far ulimwengu toka uumbwe tunakuwa na miaka ngapi? Elfu ngapi? How many years? Wale ambao wametoka shuleni juzi juzi. Joina, toka ulimwengu uumbwe sasa hivi miaka ngapi? Okay, toka Yesu afe ni 2000, miaka 2000.
Mbili.
Sawa eh? Kutoka kwa Yesu mpaka Adamu.
Zingine mbili.
Ha? Mengine approximate 2000. So imagine kuja kwako hapa kulikuwa even before miaka 4000 iliyoisha. Mungu alikuwa na mawazo na wewe. Mungu akitembea alikuwa amekubeba kwa akili zake. Mungu akitembea alikuwa amekuangalia na anakuona na anajua Mama Mtinda. Na hajaumba hata sukuma, hajatengeneza hata kuku.
Amen.
Kulikuwa hakuna giza hata ukiwa hujakuja, lakini amebeba JB.
Amen.
Anamjua. Sikiza. You are always in the mind of God.
Amen.
Wewe kila wakati uko katika mawazo ya Mungu. Yeremia 29:11 anasema, najua mawazo ninayowazia, mawazo mazuri na kuwapatia mwisho mzuri. Wengine wanaweza kuwaza. Nasikiza, mwanadamu amepewa akili ili awaze. Nasikiza, mimi nawaambia vitu fact. Usisumbuke kuwazuia watu kufikiria vile wanataka.
Amen.
Eh? Mnasikia? Usizuie watu. Eh? Mwende. Huwezi kuzuia watu wasifikirie vile wanataka, waache wafikirie.
Amina.
Lakini anasema ninajua mawazo niliyo nayo kukuhusu. Ni mawazo ya kukufanikisha, ni mawazo ya kukupa mwisho mzuri. Full stop.
Amen.
Wao wanasemaje? Kwa hicho kikundi sikuja hiyo siku. Walisemaje? Waliniongea vibaya. Hey. We, utakonda. Utapata vidonda.
Amen.
Unasikia? Unasikia? Ah, wapendwa. Na mnaongea kama naongea na malaika hapa. Na haya maneno ndio yanawasumbua. Maana umekuwa ukisikia sana watu wanasema nini. Sikiza kuanzia leo kile Mungu anasema. Ni kweli wamesema, lakini pia Mungu amesema.
Amen.
Waefeso mlango wa 2 mstari wa 10. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 10. Halo, tuko pamoja?
Amina.
Tunaelewa?
Yes.
Kuna mtu amepotea mahali? Tuendelee?
Yes.
Okay. Sema kusudi la Mungu.
Kusudi la Mungu.
Sema kusudi la Mungu.
Kusudi la Mungu.
Waefeso mlango wa 2 mstari wa 10. Sasa hapa nataka nikufundishe kitu ambacho ulikuwa hujui.
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Nikufundishe kitu ulikuwa hujui.
Amen.
Andiko ambalo umekuwa ukisoma kila siku. Nataka nikuonyeshe kitu kitakushangaza leo kuhusu huu mstari. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 10 nasema, maana tu kazi yake. Sisi ni kazi ya nani? Sisi ni kazi ya nani? Sisi ni kazi ya nani?
Ya Mungu.
Mama, we ni kazi ya nani? Kuanzia leo tembea kifua mbele ukisema mimi ni kazi ya Mungu. Sawa sawa?
Amen.
Charles, kuanzia leo tembea ukisema mimi ni kazi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama mnaniona na kunidharau nilivyo, ni sawa, niko na manyonge yangu, lakini hata hivyo mimi ni kazi ya Mungu.
Amen.
Ndiyo mnasema sijui kuongea, lakini mimi ni kazi ya Mungu. Ndiyo sina pesa kama vile mnatarajia, lakini mimi, hebu nisaidieni kuongea, nanyi mnakaaje nyinyi?
Kazi ya Mungu.
Okay, sina pesa zile mnazotarajia niko nazo, lakini mimi
Kazi ya Mungu.
ni kweli siongei na siongei vile mnataka, lakini hata hivyo mimi
Kazi ya Mungu.
najua mawazo yenu si vile mnavyonifikiria, si vile mimi nafikiria, lakini mimi ni
Kazi ya Mungu.
kumbuka, we ni kazi ya Mungu.
Amen.
We si kazi ya mtu. Sikiza, wewe si project ya mtu. Mama Kimoto, usifanywe kuwa project na watu.
Amen.
We ni project ya Mungu.
Nasema you are a project from above.
Amen.
Wewe ni mradi kutoka juu. Wewe si mradi wa watu. Na uache kuishi vile kulingana na watu wanasema. I say, sikiza. Nimekuja kugundua hivi kitu kimoja. Watu wasiojua kusudi la Mungu katika maisha yao, kwa sababu hawajielewi, ndio wanaanyaanya kutapatapa, because they don't know their identity. Hata hawajijua wao ni kina nani.
Amina.
Ndio maana anataka kuwa vitu vyote. Nitakwambia mahali wewe, you cannot be everything.
Amen.
Nitakwambia mahali, don't try to do everything.
Amen.
Utakufa. Huwezi kufanya kila kitu.
Amen.
Yaani wewe unataka kufanya everything. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Kuna.
Kaa vile Mungu amekuweka.
Amen.
Sawa sawa.
Amina.
Anasema maana tu kazi yake. Kwa hiyo haijalishi mnaniona vipi, haijalishi mnanisema vipi, mimi ni kazi ya Mungu. Na kwa sababu ni kazi ya Mungu, nataka niseme hivi, inawezekana sijakaa na kukamilika, lakini Mungu anaenda kunikamilisha, Mungu anaenda kunitengeneza nitakae kama vile alivyosema. God is preparing me.
Amen.
Mungu ananitengeneza. Ngeukie mtu mwambie, usinione vile nilivyo,
Unaona vile nilivyo.
nipe muda tu, Mungu ananitengeneza. Mimi ni kazi yake.
Kazi yake.
Tumpe Mungu nafasi atengeneze watu.
Amina.
Nimesema nini? Tumpe Mungu nafasi atengeneze nini?
Watu wake.
Maana hawa watu ni kazi.
Yake.
Hawa watu ni kazi.
Yake.
Hawa watu ni kazi. Hawa watu ni kazi yake. Anasema maana tu kazi yake. Tuliumbwa katika Kristo Yesu. Kwa hivyo hata kuumbwa kwako uliumbiwa ndani yake. Alikufashion ukiwa ndani ya Yesu. My God, nilimkuumba katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Amen.
Yaani kabla Mungu hajakuleta katika ulimwengu huu, kuna mambo mema alikuwa amepanga uyafanye, na hayo ndio makusudi.
Amen.
Kumbe Bwana hata kabla ya kukuleta duniani Mwikali, kuna mambo alikuwa amepanga toka awali uje uyatende.
Amen.
Sasa shida ni kwamba umekuja lakini umezubaishwa na skonzi, umekuja kuzubaishwa na watermelon ukasahau.
Oh yes.
Sikiza, kula watermelon si kutenda mema.
Amen.
Umekuja ukazubaishwa na kula mitura, madondo. Sisemi ni mabaya, lakini itasikitisha, ulikuja ulimwenguni, kitu unachokumbukwa wewe ulikuwa unapatikana kwa mitura kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Na mnielewe, sijasema mitura ni mibaya. Nimesema mitura ni mibaya?
La.
Mimi nimesema? Mimi nimesema?
La.
Mimi nimesema?
La.
Sijasema. Lakini nasikitisha, ule mitura hiyo supu, ule masamaki makubwa makubwa yale manyeusi yale, naitwa nguruma nyiru. Kiswahili zinaitwaje? Ma?
Kambale.
Kambare. Kiingereza ni dogfish. Samaki ile inakaa mbwa. Yani direct translation ni dogfish. Ni cat. Na dogfish ni ipi hiyo? Si kuna dogfish?
Yes.
Ha? Ma?
Bad.
Oh, sorry, mudfish, okay. Oh, yani samaki yenye kichaa. Mat. Kumbe hujalala. Mgeukie mwenzako mwambie kumbe hujalala. Hujalala.
Amen.
So wapendwa, usije tu kukumbukwa kwamba ulikuwa unakula kambare sana. Ukumbukwe pia kuna kusudi la Mungu ulilofanya ulipokuwa duniani hapa.
Amen.
Watu watakukumbukia nini ukifa wewe, ukienda? Haya, hebu tuongeleshane sasa. Mgeukie mwenzako mwambie hivi, niambie, Mungu akikuchukua watu watakukumbuka kwa kitu gani?
Pita unaulizwa, usifanye unachungulia, siko stadi sile. Hebu jadilianeni, muulize wewe ukienda iko fixed na mimi niko hapa sitoki. Niko hapa. Haya. Muulize wewe ukichukuliwa utakumbukwa kwa kitu gani? Watu watakumiss ama watasema ai, watapiga shangwe. Afadhali alichukuliwa. Bwana alitwaa. Bwana alitoa. Bwana alitwaa. Alafu utasikia watu wakisema hapo, kazi ya Mungu haina makosa. Kumbe ulikuwa stress. Tulikupenda, lakini Mungu alikupenda zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ulikuwa stress. Mmeongeleshana lakini.
Yes.
Joina. Joina. Najua kuingilia maana ni binti yangu. Wewe utakumbukwa kwa kitu gani? Hii inakupa changamoto. Uanze kuishi sasa kwa kusudi la Mungu. Ndio hata ukienda watu watakukumbuka kwa kitu ulichofanya kwa ajili ya Mungu. Watasema kulikuwa na brother fulani miaka fulani, huyo ndugu jamani, sijaona mtu alikuwa anapenda Mungu kama huyo ndugu. Kama kuna mtu alikuwa anatoa ni huyo. Jamani, kuna vitu alifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Asingekosekana mkutano wowote. Tena alikuwa anakuja mapema. We Mungu amekusaidia, amekupa uhai. We ni kijana. We ni nani? Acha niongee na vijana. Wewe ni nani?
Kijana.
Kijana. Wewe ni nani? Kijana mpo ama mpo? Wewe ni kijana, hujaolewa, hunyonyeshi, na unakuja saa 5 kanisani. Unakuja saa 4. That is an error. Kama kuna kijana karibu kwako, hebu mwambie, umesikia ujumbe? Mwambie njoo kanisani mapema. Unaona sauti? Kwani mnakujaga saa 5? Nini kinakuweka nyumbani muda wote huo? You should be the first. Nione vijana wako hapa wanangojea saa 3 pale nje. Because they are after God.
Amen.
Sikiza, lakini hiyo haiwezekani ikiwa huna kusudi. Wewe unakuja tu, acha niende church tu kwanza, mamangu mushi buda, yule buda bwana. Nasema mzae, yule mzae ni stress. Unakuja nyumbani kanisani tu sababu ya mzae. Mzae akienda uji kanisani. Mungu akusaidie. Ishi kulingana na kusudi la Mungu, si kwa ajili ya mzae. Mniangalia vibaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mzae huko juu. Sijui kama mmesahau, kuna mzae. Anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu kutenda mambo mema toka awali. Kwa hivyo mambo Mungu aliyetupangia mama si ya leo, ni ya toka kitambo.
Amen.
Haya mambo ninafanya nilipangiwa toka kitambo. Tayari aliandaa vitu nitakavyo. Sasa imagine nimekuja nimejisahau kile ninakuja kufanya, nashika shughuli zangu. Kumbe kuna kitu Mungu alikuwa amekuwekea. Si mwambie Mungu leo nisaidie nijue ni yapi hapo ulioandaa kwa ajili yangu kabla ya mimi kuja, angalau nisichemshe nile kideri ndio na njugu nitafune ndio na watermelon nikule, lakini at least kusudi lako pia nilifanya.
Amen.
Sawa?
Sawa.
Sasa sikiza. Biblia ya Kiingereza, ukisoma Biblia ya Kiingereza katika ile andiko, acha niseme hivi. Unaona Biblia ya Agano la Lipya, niangalie. Agano Lipya liliandikwa kwa lugha gani? Nishawahi kusema hapa. Kwa lugha ya wale wanakumbuka Greek. Greek ni Kiyunani. Agano la Lipya liliandikwa kwa lugha ya Kiyunani in Greek. Biblia ya kwanza zile zilizokusanywa vitabu ziliandikwa in Greek.
Greek.
Greek, sema Greek.
Greek.
Na Agano la Kale liliandikwa kwa lugha ya Hebrew, Kiebrania. Sawa sawa?
Amen.
Kiebrania? Kiebrania. Lakini Agano Jipya liliandikwa kwa Greek.
Sasa Biblia ya Kiswahili ilikuja baadaye. In fact Biblia ya Kiswahili imeandikwa tu 19 E19, si ndio?
Yes.
But Biblia zile za kwanza zilikuwa katika hizo lugha, lakini baadaye Biblia zilizofuatia ilikuwa ni ya Kiingereza. Sawa, acha niwafundishe Bible school. Unajua hapa ni Bible school. Ni vile sikupatiani certificate.
Amen. Amen.
Sasa hii Biblia sasa hivi ikaandikwa kwa wakati huo, ikaandikwa sasa kwa Kiingereza kutoka Greek na Kihebrew. Sasa kuna maneno unaweza kusoma kwa lugha ya Kiswahili ukakosa ile maana. Lakini ukifuatilizia katika neno la Kiingereza na saa nyingine ukienda kwa neno la Kigreek unakuta maana ya uzito.
Amen.
Hasa ukisoma lugha ya Kiingereza inasema hivi, we are the workmanship.
Yes.
Wangapi wana hiyo Biblia? Inasema workmanship. Hebu nisomee mke wangu. Nisomee tu. Inasemaje?
Ephesians chapter 2 verse 10 inasema, "For we are God's workmanship."
We are God's workmanship. Kuna ingine inasema nini?
Great.
Achana na hiyo. Kuna ingine tena inasema we are his. Kando na workmanship, Kiingereza ingine inasemaje? Haya, sawa, acha niwaambie kitu, niangalie sasa hapa nifundishe. Neno workmanship hiyo inasema ati sisi ni kazi yake. Sasa unajua kazi unaona ni kazi, watu wanaweza fikiri ni kazi, si kazi.
Kazi.
Kazi ile inayosema sisi tu kazi yake. Hili neno workmanship linatokana na jina la Kigiriki. Twende Bible school sasa. Linatokana na neno la Kigiriki ambalo linasema poema. Sema poema.
Kwa
Sema poema.
Kwa
Sasa neno poema kwa Kiingereza hilo neno linamaanisha poem. Habari ndio hiyo. Inamaanisha nini? Poem, unajua Kiswahili ni nini? Poem ni nini?
Shairi.
Sema shairi.
Shairi.
Sema shairi.
Shairi.
Kwa hivyo Biblia hapa inasema hivi, wacha nikusomee sasa. Ya kwamba sisi ni shairi la Mungu. Ukisoma kwa lugha original ile Biblia ya Kigiriki inamaanisha sisi ni mashairi. Weka mkono hapo.
Amen.
Sema mimi ni shairi la Mungu.
Mimi ni shairi la Mungu.
Sema mimi ni shairi la Mungu.
Mimi shairi la Mungu.
Mnajua shairi ni nini? Charles, wewe ni teacher.
Kweli.
Wewe kwa maneno yako unaweza kudefine poem kama nini ama shairi? Kwa mtu unamuelezea aelewe shairi ni nini, utamwambia nini? Shairi ni kitu gani?
Asante Pastor. Shairi ni maandishi ya nadharia.
Maandishi ya nadharia. Mungu akusaidie. Ni ndimi hiyo nadharia.
Yaani nadharia ni maandishi ambayo yanaeleza kitu kinagaubaga
Kitu kinaelezeka unaga ubaga
na kwa mtindo fulani
kwa mtindo fulani. Take note of those things I'm teaching you.
na kibwagizo.
Na kibwagizo. Asante, mpigieni makofi. Kuna mwingine ana definition nyingine ya shairi.
Yashamaliza.
Nadharia ndio nafikiri wamewachanganyikiwa kweli. Sasa sikiza. Sasa unajua mimi nafanya research zangu kwa sababu napenda kufundisha pia, nasoma mambo mengi.
Amen. Amina.
Na mengine kuna kitu nasoma hivi alafu Roho Mtakatifu anaanza kuniambia fuatilia hilo neno. Sometimes I go to the dictionary ya Google. Fuatilia. Unajua ndio namshangaga Mungu.
Amina.
Huu mstari nimesoma kwa muda mrefu, kitu kikaniita, go and look this word.
Amen.
Nikaliangalia. Sasa kwangu mimi nikaidefine hivi kwa njia rahisi.
Amen.
A poem, it can be a spoken word or a song, okay, something sung or written words. Shairi ni maneno yanayotamkwa, yaani kumaanisha shairi lengo kubwa lake ni kwamba litamkwe.
Amen.
Kiswahili kitukuzwe kwa mfano, si ndio? Kwa hivyo unakuta shairi lieleweke ni lazima litamkwe.
Amen.
Kwa hivyo shairi ni kitu ambacho kinatamkwa ama kuimbwa. Kuna mashairi ambayo mtu ananakili kusema na kuna shairi ambalo mtu
Naimba.
Tuko pamoja?
Kweli.
Hebu kama tuko pamoja nipungie mkono. Kwa hivyo shairi aidha limeandikwa ama
Naimba.
ama unakuta limeandikwa kwamba unaweza
Lisoma.
kulisoma. Sawa? Kwa hivyo kuna kutamka, kuna kuimba, kuna kuandika.
Kuandika.
Sasa it can be spoken word, sung, written words expressing the thoughts and emotions of the artist.
Amen.
Yaani haya maneno yanayoimbwa, yanayotamkwa ama yameandikwa, yanaelezea ama kudhihirisha mawazo na hisia za yule msanii.
Amen.
Pastor, endelea. Nasema hivi, shairi ni maneno yaliyotamkwa, yaliyoimbwa ama yaliyoandikwa ili kuelezea ama kudhihirisha mawazo ama hisia za yule anayeandika ambaye nimemuita ni msanii.
Amen.
Kwa hivyo unaposoma shairi ama unapoimbwa, kwa maneno mengine, yule msanii anajaribu kuexpress mawazo yake, hisia zake kuhusu jambo fulani.
Amen.
Kwa mfano, mtu anaweza kutunga shairi kuhusu BBI. Na anapotunga shairi kwa ajili ya BBI, kuna mawazo ambayo yuko nayo ama fikra ama hisia kuhusu BBI, whether nzuri ama mbaya, na anajaribu kufahamisha watu ama kutaka watu waelewe hisia zake.
Amen.
Mnaelewa hiyo?
Kabisa.
Mnaelewa?
Yes.
Hiyo ni shairi. Na anayeandika hiyo anaitwa nani? Msanii. Sasa neno shairi, a poem is an art. Shairi ni sanaa. Sawa? Shairi ni sanaa. Na anayetunga shairi ni nani? Msanii. Kwa hivyo naweza kusema hivi, Biblia inaposema ya kwamba wewe ni shairi la Mungu, nataka ujue ya kwamba Mungu ni msanii.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Twende sasa. Mgeukie mwenzako mwambie Mungu ni msanii.
Mungu ni msanii.
Wachana na hawa wasanii hawa wa jua kali. Jehova ndio msanii. He's a man of art.
Amen.
Kama kuna mtu anapenda sanaa ni Mungu.
Ni Mungu.
Nataka nikuambie wewe, wewe ni sanaa wewe. Wewe ni sanaa.
Amen.
Watu wakikuangalia wanashangaa kwa ajili ya msanii.
Amen.
Sijui ni shairi tayari naanza kutunga. Wewe ni sanaa. Wanapokuona wanashangaa kuhusu msanii.
Amen.
Sijui. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kinachofanyika mtu anapokuwa anatoa shairi ni kwamba anatoa kuelezea mawazo yake. Sikiza, Biblia inasema ya kwamba we are the workmanship of God. Sisi ni shairi la Mungu, kumaanisha hivi, mtu akikuona, akikuangalia, anaona mawazo ya Mungu, anaona idea ya Mungu, anaona hisia za Mungu anapokutazama, maana wewe ni shairi.
Amen.
Sema mimi ni shairi.
Mimi ni shairi.
Watu wanatakikana wanapokuona Peter, wanamuona Mungu, wanaona mawazo yake.
Amen.
Ingawaje hatujamuona Mungu, lakini ninapokuangalia Charles, naona mawazo ya Mungu, ninaona hisia zake, jinsi alivyokuumba, ninampatia utukufu, maana wewe ni shairi.
Amen.
Sema mimi ni shairi.
Mimi ni shairi.
Sema mimi ni shairi.
Mimi ni shairi.
Sasa nataka nikwambie.
Kitu kuhusu shairi. Kitu kimoja kuhusu shairi. Hebu tusome hii basi. Wacha tusome hii. Hii ambayo ni Warumi mlango wa 19. Oh, sorry, mlango wa kwanza mstari wa 19 hadi mstari wa 20. Na kama una Biblia ya Kiswahili unaweza kusoma kwa kanguvu pale huko. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 19 hadi 20. Wewe umepata Biblia ya Kiswahili, unisomee. Kuna mtu amepata hapo anisomee Kiswahili? Warumi mlango wa kwanza mstari wa 19 hadi 20. Jamani, hamna mtu amepata Kiswahili anisomee? Ticha nisomee. Ehe.
Kwa kuwa mambo ya Mungu
Kwa kuwa mambo ya Mungu
yaliyojulikana
yaliyojulikana. Kwa hivyo kuna mambo ya Mungu ambayo yanajulikana, hata wewe unajua kuna mambo ya Mungu unayajua, si ni kweli? Aha.
yamekuwa dhahiri
Yamekuwa dhahiri ya kwamba yamefunuliwa, yani yako wazi
ndani yao,
ndani yao, kwa maana
kwa maana Mungu aliwadhihirisha.
Mungu aliwadhihirisha. Endelea. Hayo mambo ya Mungu ambayo yamejulikana. Ehe, sikiza.
Kwa sababu mambo yake
Kwa sababu mambo yake, hayo mambo ya Mungu,
yasiyoonekana
mambo ya Mungu hayaonekani. Si Mungu ni roho? Kwa hivyo mambo yake ni ya roho, hayaonekani. Tunakubaliana? Mambo ya Mungu ni ya kiroho ambayo hayaonekani. Sikiza, hayo mambo ambayo hayaonekani
tangu kuumbwa ulimwengu
tangu kuumbwa ulimwengu, maana ulimwengu ulipoumbwa ndio vitu vikaanza kuonekana.
kuonekana, yanaonekana.
Yanaonekana. Anasema hayo mambo ya Mungu ambayo yalikuwa hayaonekani, lakini toka ulimwengu uumbwe mambo ya Mungu yanaonekana. Kwa hivyo huwezi kudeny. Mtu anayesema hakuna Mungu ni mjinga. Ndio maana Biblia inasema anayesema Mungu hayuko ni mpumbavu. Si Biblia inasema hivyo?
Amina.
Maana anasema mambo ya Mungu yasiyoonekana toka ulimwengu uumbwe yameonekana. Kwa hivyo ukisema yuko wapi Mungu? Yuko wapi Mungu? Angalia uone yuko. Inasema
Naendelea kusema tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika
tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika
kwa kazi
kwa kazi.
zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Unanielewa? Yaani Mungu ambaye haonekani ameamua kuonekana kwa mwanadamu. Na ameonekanaje Mungu asionekana ama kazi zake zisizoonekana? Biblia inasema kwamba amefanya kupitia kazi zake zinazoonekana. So what we see is a manifestation of the invisible.
Amen.
Yale tunayoyaona leo ni madhihirisho ya yasiyoonekana.
Amen.
Mnaniona hapa Mchungaji Samora?
Amen.
Mnaniona?
Yes.
Nataka niwaambie mimi tayari ni udhihirisho wa kazi za Mungu zisizoonekana. Kwa hivyo mimi ni ujumbe.
Amen. Amen.
Na hamjanielewa? Anasema kazi zake zisizoonekana amezifanya kuonekana. So tunaweza kumuona Mungu na tukamjua kazi zake na tabia yake kupitia mambo aliyofanya.
Amen.
Tunapoangalia miti vile imekuwa, kupitia hizo nyasi zinakuwa.
Amen.
Hakuna mtu anamwangaga mbegu nyasi zimee, kweli ama uongo?
Kweli.
Mirashia, hata wakati kuna joto hakuna joto, wakati kuna mvua hakuna mvua. Wewe hujashangaa mirashia inameanga tu.
Amen.
Inakupatia ujumbe kuhusu Mungu. Mungu anajidhihirisha na kuongea na mwanadamu na tunamjua kupitia mambo aliyofanya ya kuonekana.
Amen.
Kwa hivyo kila mtu nayemuona saizi hapa, mimi naona Mungu akizungumza na mimi.
Amen.
Nikikuangalia wewe napata ujumbe kuhusu Mungu.
Amen.
Nikikuangalia hivi naona Mungu kazi zake vile anavyofanya. Kwa hivyo wewe ni ujumbe.
Amen. Amen.
Anasema kazi zake zimejulikana ili mtu asiwe na excuse useme oh, hatujamuona Mungu, hatumjui. Humjui. Kama humjui Mungu na kazi zake anafanya, niangalie mimi.
Amen.
Naona macho.
Unaona na macho mawili.
Kweli.
Unaona vile masikio yangu vile inakaa?
Amen.
Unaona vile pua yangu kubwa? Ama mjui na pua kubwa? Pua yangu ni kubwa. Sasa ukishangaa ndio hivyo, ndio Mungu anakujulisha kazi zake. Usishangae mtu ni mfupi. Ni kazi ya Mungu.
Amina.
Kuna ujumbe anapitisha. Usijione mrefu ukajiona wewe ndio unafika karibu na mbingu. Anasema hivi, huo ni ujumbe ya kwamba mimi ni Mungu wa wafupi na warefu.
Amen. Amina.
Usijione wewe ni cheupe sana, kuna wacheusi pia.
Amen.
Anasema hivi, mimi ni Mungu wa kina cheusi na mimi ni Mungu wa kina cheupe.
Amen. Amen.
Naniangalia. Halo?
Amen.
Tuko pamoja?
Moja.
Acha niweze kumalizia ujumbe sasa. Namalizia kusema hivi. Cha kwanza ambacho niliona kuhusu shairi, nikachunguza, kuna vitu niligoogle hata sikupata, lakini nikafikiria kwamba shairi, it expresses the beautiness of the idea and the opinion of the artist. Cha kwanza ni kwamba anayetunga shairi ni kwamba linaelezea hisia zake na mawazo yake kuhusu kile alichoandika.
Amen.
Kumaanisha hivi, kama mimi ni shairi la Mungu, basi Mungu ameelezea mawazo yake na hisia zake kunihusu mimi kwa kuniumba mimi.
Amen.
Kwa hivyo wewe tayari ni wazo la Mungu. Tukikuangalia hivi tunapata expression ya mawazo ya Mungu ambaye aliyekuumba. Cha pili, kuhusu shairi, every poem has a pattern, it has a rhythm, it has got a flow. Kila shairi, si unaonaga vile mashairi yanaendaga?
Swahili.
So kuna rhythm, kuna pattern na kuna flow. Kiswahili pattern ni mfumo, rhythm ni mdundo ama mfuatanisho wa mwendo, alafu flow ni mtiririko. Sikiza, kwa msanii yoyote ambaye anajua kuandika mashairi, utakuta kwamba shairi lake liko na flow, liko na pattern. Umeelewa? Liko na mtiririko fulani. Hivi kumaanisha wewe kama shairi umewekwa kwa pattern fulani, kwa mdundo fulani, kwa mfatanisho fulani.
Amen.
Kwa hivyo tunaweza tusikuelewe, but God has created you that way.
Amen.
Mungu amekupatia rhythm. Na mimi niko na rhythm yangu, na wewe uko na yako.
Amen.
Mdundo wako si mdundo wangu.
Amen.
Mgeukie mwenzako mwambie una mdundo wako wewe.
Na mtoto wako.
Usisumbuke na mdundo wangu, una wako. Maana wewe ni shairi, na kila shairi liko na mdundo na mbio yake na vibwagizo. Amesema vile kinamalizia. Pengine upendi kibwagizo changu, lakini Mungu kama msanii ameniona nikae na hicho kibwagizo.
Amen.
Mgeuke mwenzako mwambie pengine upendi kibwagizo changu,
Ngine upende kibwagizo changu,
lakini Mungu ameamua hivyo.
Mungu ameamua hivi.
Mwambie furahia kibwagizo chako.
Furahia kibwagizo chako.
Cha tatu ninachoona kuhusu shairi, every poem has a message. Shairi lolote. Okay, shairi haliandikwi tu ndio watu wafurahie, ameandika shairi. Yoyote ameandika shairi, kuna ujumbe mtu anataka kuupitisha kwa watu.
Kwa watu.
So I am concluding this, ya kwamba wewe kama shairi la Mungu, wewe ni ujumbe Mungu anaopeana.
Amen.
Kwa hivyo tukikuangalia tunapokea ujumbe tayari.
Amina.
Kwani hujaonaga watu ukiwaangaliaga wengine unapata ujumbe? Hello?
Kweli.
Ama message.
Amen.
Kwa hivyo Biblia inasema kwamba tumeumbwa sisi ni mashairi. Na haijalishi watu wanakuonaje, lakini Mungu ameamua kukutunga. Wewe umetungwa na Mungu ukae kwa rhythm fulani, kwa flow fulani, kwa maana wewe umebeba kusudi la Mungu. Na kwa sababu gani Mungu atumie muda wote? Because yeyote anayetunga shairi lazima atunge shairi with skills. You know, a poem is an art. Lazima awe na ujuzi fulani, kumaanisha Mungu amechukua muda wake na ujuzi wake kukuumba na kukutengeneza. Ndiposa anasema wewe ni wa thamani. Kama Mungu alichukua muda wake na ujuzi wake kukutengeneza na kukutunga kama shairi, nataka wewe ujue wewe ni wa thamani. Biblia inasema you are fearfully and wonderfully made. Wewe umeumbwa kiajabu na kwa kushangaza, kwa sababu our God created you with skills. Haujaumbwa hivi hivi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usidharau mtu kwa sababu anatembea kama trakta. Sijui kama mmenisikia. Usimdharau kwa sababu anafanya nini? Anatembea kama, unajua kuna watu watoto wanatembea tofauti. Kuna watu wakitembeaga miguu yao inatembea tu hivyo straight. Ukiangalia mwili na but ushaona kuna wengine mtu akitembea unaona miguu inaenda hivi kama bata hivi. Ha? Alafu kuna mwingine miguu iko hivi. Unakuta anatembea. Sikiza. Sote Mungu ametuumba by design. Amen.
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 So Mungu amekuumba kwa skills. Appreciate yourself. Wacha kusubiria watu wa kuappreciate. Sikiza, wasipokuappreciate, jiangalie kwa kioo, jicheki. Jicheki, jiappreciate, jipigie makofi. Sema I am fearfully and wonderfully made. Usingoje wakwambie umependeza mama. Jipatie hiyo. Unajua hata kuna saa nyingine umeng'ara na Sunday best na wameona hawakwambii. Hiyo kanisa hata sitaenda tena. Ile nimevaa Sunday best na hawakuniambia. Isikusumbue mama. Hamna vioo nyumbani? Wakina mama. Kuna mama hapa ambaye hana kioo nyumbani. Uinue mkono tuone. Na sikiza, kioo ni kioo hata kama ni kadogo. Unajua unaweza kujiona katika udogo unapeleka mbali.
Yes.
Utajiona tu. Naangalia. Si ndio? Kuna mama hana kioo hapa. Wacha kungoja kuambiwa na watu umekaa umependeza ama la.
Amen.
Jiangalie kwa kioo na useme Biblia imesema, mimi nimependezwa, nimejitengenezwa kiajabu na kwa kukupendeza. Na ujipigie makofi. Kwa hivyo wasipokuambia unapendeza isikusumbue. Mbele za Mungu wewe ni tick.
Amen.
Lakini hiyo inatokana na mtu ambaye ana kusudi. Lakini ngoja wanasemaje? Do you know? Acha niwaambie kitu kingine. Inahuzunisha, kuna watu wanaishi pasipo kusudi la Mungu, lakini wanaishi kwa ajili ya kufurahisha watu. Do you know kuna watu wanavaa nguo hapa kwa ajili ya watu wengine? Eh? Unapata shida. Yaani huwezi kuvaa kitu ambacho wewe mwenyewe, okay, hata kama unavalia mtu, lakini pia kiwe kinakupendeza.
Amen.
Ndio maana wengine unakuta anavaa kituko. Si kwamba ati basi anafurahi ili watu wao waampress. Ukipita unasikia sikia wewe, lakini umevaa kitendawili.
Hapo sasa.
Wacha kuvalia watu. Vaa mwenyewe upendeze, ukae vizuri.
Yes.
Halo?
Hello.
Maana ukitaka kupendeza watu utajikuta umevaa uchi. Ndio maana unakuta mtu anaweka katumbo kati. Si tuseme maneno.
Sema
Yaani mtu yani paka ndio upokelewe, uappreciatiwe na watu, unapiga katumbo kati waone kakitovu hapo.
akitoka
Alafu kakitovu mwingine ameweka paka kakipuli hivi kale karibu.
hapo
Anasema wewe kaa nyumbani. Unataka kutuonyesha vitovu hapa. Si tuko navyo. Kwani nyinyi hamna vitovu?
nalo
Acha ujinga huyo, si wa hapa lakini wa huko. Watu onyesha vitovu.
kabisa.
Tena hata kitovu jamani ni kitu cha kuangalia kweli. Hata hujui vitu vizuri wewe. Tusimame.
Simama popote tulipo. Tumemalizia, tutaendelea next Sunday. Watu wasikii kuinuka, nataka niendelee. Wacha tutamalizane na hao wako kwa simu. Tunamalizia. Nataka kusema hivi, tutaendelea next Sunday. Kusudi la Mungu. Ni kwa nini ulizaliwa? Ni kwa nini uko hai kwa dunia? Je, ulikuja tu kukaa tu? Upite pite sokoni, kimbie biashara? Kuna kitu zaidi ya hicho. There's a purpose of God. There's a reason why you are alive. Haukuzaliwa ndio utafute pesa. Kuna kitu ambacho ni zaidi ya pesa.
Amen.
Haukuzaliwa ujenge majumba. Kuna vitu, maana ukifa majumba utayawacha.
Amen.
So I'm teaching you kitu ambacho utashikilia, ambacho hata ukifa utaenda nacho.
Amen.
Nalo ni kusudi la Mungu.
Oh yes.
Na hilo kusudi halikuanzia leo. Unaweza kuwa una miaka 30, lakini kusudi ni kabla ya ulimwengu kuumbwa.
Amen.
Usikate tamaa. Shikilia kusudi la Mungu. Mwambie Mungu akusaidie kujua kusudi lake. Ya kwamba hutaishi kwa hasara, ukae miaka mingi uwe umepoteza wakati. Mungu akusaidie ujue ni nini ambacho amekuitia. Baba, katika jina la Yesu, nawaombea kwa wote ambao wananitazama, wasaidie, wafundishe. Wao ni shahidi. Ninaomba uwatie nguvu sasa. Uwasaidie wasiishi hasara. Wafanye kujua wameitiwa nini, wameumbwa kwa ajili gani. Waishi maisha haya wakitenda kile ambacho ulichowakusudia kutoka pale mwanzo. Watie nguvu Yesu. Ninawabarikisha wote. Ninaombea amani na neema ya Mungu. Kwa Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Tuonane next Sunday kwa kumalizia na kuendelea ujumbe huu. God bless you. Shalom.